Ebana, Anjella amekuja tena na ameweza kutangaza kwamba almost done kabisa. Sasa tayari EP tukae mkao wa kula, tusubiri siku ambayo itatangazwa ni siku gani ambayo yes, yeye hapo ataachia. Anajiita Baby Elephant, yani kwamba mtoto wa tembo. Anasema my EP is done, afu akaweka vimoji vya muziki vya kutosha, akamaliza akatutupia swaga fulani hivi, yani hataki hata kuzungumza na nyie, kama vile hawaoni, alafu anakwepa jua kama anavyowakwepa nyie, kwa sababu mmemjaji sana kuhusiana na bridge kichwani na vitu vingine kama hivyo. So ameamua yeye Anjella, kwa nini apigizane kelele na nyie bwana, hamumtishi, unaona eh? Na vitu vingine kama hivyo. So akaamua kuonyesha kwamba sasa hivi yeye yuko na another movement na anachokifanya ni kuhakikisha kwamba ana fulfill albamu yake na EP pia, EP ambayo ni tayari imeshakamilika. Then next step tutaona itakuwaje. Sasa kwa vile ambavyo tumeona sasa hivi pia kuna msimu ambao unaendelea tukizungumzia Afri National Festival ambako Harmonize ndiye artist ambaye ameweza kuchaguliwa kutuwakilishia Tanzania yetu kwenye Africa Music Festivals, na kiukweli ni kwamba Toto anaweza kuzungumza akasema kwamba kutoka kwenye kodi zetu za 255 tunaye mtu ambaye anatuwakilisha. Lakini tukumbuke pia katika matambo ya videographer wa Harmonize pamoja na videographer Lukamba Official wa Diamond Platnumz kutoka Wasafi Classic Baby, matambo haya yameenda mbali sana mpaka wakaanza kujibishana na vitu vingine vingi. Lakini si tu base kwenye moja kati ya story ambayo nimekusogezea kuhusiana na Anjella wa Konde Music Worldwide, almost done na EP yake amemaliza, anasubiri tu, na amejiita kwamba yeye ni elephant mdogo, hamtaki au mtoto wa elephant, ni mtoto wa tembo, mtoto wa Harmonize, na anatujuza tu ya kwamba mambo yameshakaa mkao, ni wakati wa kula. Lakini tukumbuke tu Harmonize pia anatuwakilisha 255 kupitia tamasha la One Africa Music Festival ambayo itafanyika New York live in concert pia, na itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 2021. Yani tunazungumzia wiki ijayo ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Sisi hata tuzungumzie sana, lakini pia kwa uwanja ambao atakuwa na piga show Ibra utakuwa ni uwanja wa Athlone Stadium ambako Ibra atapiga show kwa viingilio vya kawaida rand 200 ambayo ni sawasawa na shilingi 32,000 ya Kitanzania, lakini na rand 500 ambazo ni sawa na shilingi 78,000 za Kitanzania ambao au ni VIP. Bana, tumeona kiingilio, lakini Lukamba pia naye ameona sio wa baridi, ameamua kuwa wa moto na ameanza kuzungumza sana. By the way, sisi tushazoea hata hawatuumizi vichwa, ila niwaeleze tu ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakuja na yajayo yanafurahisha, na kama basi yanafurahisha, tunatakiwa tuendelee kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia kutana na notification. I told you one day, na naendelea kukuambia kwamba JR Online TV nyumbani kwanza, yani kikwetu kwetu. Mimi nikueleze tu kwamba kuna mambo mengi sana sana. Kwanza tunatakiwa tujifunze kutoka kwa wasanii wetu kibongobongo, movement ambazo anazifanya Anjella, muonekano na vitu vingine kama vile, those are just ile tu kwamba hataki watu wapoteze kitu chochote kutoka kwake, yani ile attention, unajua yeko lazima ajibrand na anatunza jina, yani anatunza jina, hajifanyii promo tena na vitu vingine kama vile, anatunza jina. Ndio maana kila siku anakuja na muonekano mpya, na ndio maana sasa hivi tukija kwa mfano wa bidada Zuchu ametulia sana, yani kwa sababu tayari alishajitengenezea jina. Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya bidada Zuchu anaendelea sasa kukuza lile jina na kulinda jina lake. Mimi ndio maana nikakueleza kuhusiana na huo muonekano, lakini amesema EP yake is almost done, tunasubiri tu apewe taarifa, lakini pia kwa siku ya kwanza ameweza kusema kwamba yeye ni mtoto wa tembo. Mimi ni entertainer wako, hakikisha una subscribe na turn on notification. Bye bye.